Simba wa vita ya mageuzi Tanzania. Mheshimiwa Boniface Jacob, mwenyekiti wa kanda na mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Susan Limbweni Kuanga, mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Susan Lyimo, spika wa Bunge, Bunge la Wananchi, Mheshimiwa Said Kadogo, makamu mwenyekiti wa kanda, waheshimiwa viongozi wa kamati kuu, viongozi wa kanda waliopo katika meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, nawasalimia sana. Peoples. Hizo ndo salamu za chama. Mimi pamoja na kutoa salamu za Bunge la Wananchi, kwanza kipekee ni mshukuru sana Madam Speaker Susan Lyimo kwa kuwezesha leo kufika mahala hapa. Jambo hili ni jambo la kupongezwa sana. Ametupa deni, sisi wote tunayo nafasi ya kuyafanya haya. Tujipange. Yule asiyeweza kwa fedha anaweza kwa moyo, ajitoe kujenga chama. Hilo ni jambo la msingi. Lakini jambo la pili, mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee kanda ya Pwani. Hapa ndipo nataka nizungumze kwa dakika moja. Kwenye chama chetu sasa hivi tunaleta vidonda, tunamtia majeraha jemedari wetu anayeongoza chombo. Nidhamu imeporomoka, maadili hayapo kabisa. Watu wanatukana bila aibu, natukana kiongozi ambaye ndio anaongoza jahazi likizama. Shida yenu ni nini? Naomba nitoe angalizo leo tukitoka hapa, kwa maslahi ya nidhamu, maslahi ya maadili, maslahi ya chama, lazima tuhakikishe kila jimbo linakuwa na magrupu matatu pekee. Kila jimbo linakuwa na magrupu matatu. Grupu la kwanza ni grupu la kamati tendaji, grupu la pili ni grupu la mkutano mkuu, na grupu la tatu ni grupu la wanachama wa jimbo husika. Hayo magrupu tunataka kulinda nidhamu sasa. Hatuwezi kwenda kiholela. Baada ya kuwepo haya magrupu kwanza, sasa ndo tutawaona hao wengine wanaingilia wapi. Kwa nini tunamakaribisha maadui kwenye chama chetu? Wanaingia kwa sababu sisi hatujawa sahihi. Tumeachia milango wazi, tumefungua demokrasia, ndio haki ya kutukana viongozi. Tuseme hapana. Tuna jemedari, tumlinde. Tuna viongozi kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya tawi, ngazi ya jimbo, ngazi ya mkoa, ngazi ya kanda. Hiyo yote ni kichaka cha kumlinda kiongozi wetu. Kwa nini wamshambulie watu? Tuna madhaifu, tusirudie. Ninataka tuone, na kila group lazima kiongozi wa wazee awepo. Asanteni sana, nashukuru, muda sio rafiki. Karibu sana.
Peoples. Mheshimiwa Jumbe.